Nyingine ya kiroho. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Ukifahamu ya kwamba sio jambo litakalodumu kwako, ni jambo tu ambalo limekuja kwa muda na litaondoka. Kwa hivyo usichague kufanya uovu, lakini chagua kumpenda Mungu. Na Ayubu alifanya hivyo, akamheshimu Mungu, akamwamini Bwana na akasema, mimi ninalibariki jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati majaribu yanapopata mwanarika, ina provide choice. Ni wewe utaamua, ni wewe utachagua kama nitatenda mema au nitatenda maovu. Shetani huwa amekuja na nia ya kuangamiza, lakini Mungu anaitumia kwa ajili ya kukujenga wewe, kwa ajili ya kukudevelop, kwa ajili ya kuleta ufunuo ndani mwako. Somebody shout amen. And every time you choose to do good instead of sin, you are growing in the character of Christ. Yesu alitendwa mabaya akiwa hapa duniani. Alitukanwa, alipigwa, alilaaniwa na watu, akatemewa mate. Na yeye alisema, Bwana wasamehe kwa maana hawajui watendalo. Somebody shout amen. Naongea kuhusu majaribu yanayompata kijana ambaye ameokoka, kijana ambaye ameamua kutembea na Mungu, kijana ambaye anamtumikia Bwana. Obvious, shetani atajileta kwako. Yeye ndio ataleta majaribu kwa ajili ya kukuangusha na kurudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hautajipeleka, lakini shetani ataileta purposely ili umuasi Mungu, na anaileta kwa nia ya kuangusha, nia ya kutenganisha na Mungu, nia ya kuja kuseparate na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe utachagua kutenda mema badala ya kuasi, badala ya kutenda mabaya. Wewe utachagua kumtenda Mungu mema. Na haya ndio maisha aliyoishi Kristo. Alichagua kutenda watu mema. Watu walimuasi, wakamdharau, lakini akawaombea, akawaambia, Bwana wasamehe, hawajui watendalo. Wewe ukiwa na wisdom ya Mungu ndani mwako na ukaona umeinukiwa na jambo fulani ama jambo fulani limeinuka, utajua huyu ni shetani ameinuka na anataka mimi nikosee ili nihesabiwe makosa. Bwana Yesu asifiwe. Anataka wewe umwasi Mungu kwa maneno ya kinywa chako, kwa matendo yako, kwa fikira zako, ili apate nafasi ya kwenda kushitaki kwa Mungu. Maana Biblia inasema shetani ni mshtaki wetu. The devil is our accuser. Yeye huwa anatafuta mistakes zetu. Yeye huwa anatafuta makosa. Ndio anaenda naye kwa Mungu, anasema huyu dada amekosea, amekosa chakula. Yani anakuja anakufungia mlango, unakosa chakula ya siku moja, na unaanza kumwambia Mungu sasa wewe katika mambo yako ya kimwanadamu, yani unamwambia Mungu nimekosa chakula. Sasa shetani anakuja anakuambia si chakula ndio hii. Bwana Yesu asifiwe. Anakufungia hapa, anajua hitaji lako na anakuambia kula hii, na ni mtego ametega ili aende aambie Mungu, angalia ndio hii amekula. Si ulisema asikule, ndio hii amekula. Na amepata fasi ya kurudisha nyuma. Anaweza akainua watu akakuinukia. Danieli aliinukiwa nyakati zake, wakamtafutia makosa, na Danieli akasema sitainamia kinyago cha mfalme, lakini nitamwabudu Bwana. Kama ni kufa basi wacha nife. Katika kila jaribu, choose To do good. Are we together? Na Bwana akatumia hiyo temptation to develop maisha yake Danieli spiritually, na ikamwasha to another level, ikamletea heshima dhidi ya wale walioinuka kumwasi, walioinuka katika kumsingizia, na Danieli akaheshimika katika nyakati ile. Ninaomba katika nyakati hii ya leo, wakati majaribu yanakuja, uchague kutenda mema. Somebody shout amen. And the end of the day utapata heshima. Somebody shout amen. So every time you choose to do good instead of sin or instead of wrong, you are growing the character of Christ. To understand this, you must first identify the characters, qualities of Jesus, the qualities of Jesus. Zile qualities alizokuwa nazo Yesu. These are the fruits of the Spirit. Somebody shout amen. Kwanza lazima utambue zile mienendo ya Kristo, tabia yake, standard aliyokuwa nayo hapa. Yeye badala ya kutenda maovu alichagua kutenda mema. Alikuwa mtu wa upendo, alikuwa mtu wa furaha. Hata angetukanwa leo, kesho angeamka hahubiri. Amen. Angedharauliwa hapa, kesho angeamka na anawapenda tena na kuwaombea. Na tunastahili kudevelop character of Christ. Are we together? Badala ya kukwazika, tuamuke tukiwapenda, tuamke tena kesho tukiwaombea waliotukosea, waliotuzungumzia vibaya, because mostly of people wale ambao wanatuzungumzia vibaya haikwangi ni kupenda kwao, wanakwanga wamekuwa influenced by the devil. Are we together? Hawajui, wanatumika kwa kutojua. Na sisi ambao Bwana ametuwezesha kuwa na hekima na ufahamu kama hii, tutajua huyu ni shetani ameingia ndani ya mtu. Are we together? Then tunakemea huyo shetani na tunawapenda hawa watu. When the Holy Spirit control our lives, he will produce the kinds of fruits in us. May the Spirit of God control your life. Amen. Ninasema Roho wa Bwana aongoze maisha yako kuanzia leo. Na akikuongoza Roho wa Mungu, ana produce tunda la Roho, ana produce upendo, ana produce ndani mwako furaha, amani, uvumilivu. Lazima tuwe vijana walio na subira, walio na uvumilivu katika uwepo wa Mungu. Tuwe watu wa kumngoja Bwana. Amen. Kuna mambo haitatendeka instantly. You have to wait. You have to be patient in the presence of God. Are we together? Umngojee Bwana, umwambie Bwana, hata kama hujatenda saizi, bado utatenda. Ayubu alikutana na majaribu, lakini muujiza haukuja saa hiyo. Alingojea kwanza, akapitia majaribu kadha wa kadha. Mkewe akamwambia, tukana Mungu ufe, ona vile umeteseka. Akamwambia, mama, umeongea kama baadhi ya wanawake wapumbavu. Unajua shetani alikuwa anategea tu Ayubu atukanane, amwambie mama, nikifungua macho ukuwe umepotea. Amwambie mama, toka hapa, amtukane vibaya. Are we together? Shetani alikuwa ametegea, lakini Ayubu alikuwa na hekima, akamwambia umeongea kama baadhi ya watu wapumbavu. Na alikuwa na subira, na akasema nitamwona Bwana katika nchi ya walio hai. Somebody shout amen. Katika majaribu yake alikuwa na subira, alikuwa na matumaini, alikuwa na upendo, alikuwa na amani katika majaribu yake. Na tunastahili to develop peace wakati wa majaribu yetu. Amen.
Na furaha, na ni wakati tu ambapo tunaongozwa na Roho wa Mungu. Number one, how temptation works. It helps to know that Satan is entirely predictable. Somebody shout amen. He has used the same strategy and all tricks since creation. What's the meaning of predictable? P R E D C T A B L. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Inatusaidia kujua ya kwamba shetani yeye ni mtu hana msimamo, ama ni mtu ambaye ni mjanja, na the same strategy na hii tricks anazotumia ndio ametumia tangu zamani, tangu siku za Adamu na Hawa. All the temptation follow the same pattern. From the Bible we learn that temptation follow four steps process which Satan used both on Adam and Eve and on Jesus. Number one, Satan identifies a desire inside you. Shetani huwa anatambua ile tamaa anajua unahitaji, anajua hitaji lako, unahitaji pesa, unahitaji chakula. Alijua tamaa ya mwanadamu ni kula ile tunda ambalo Mungu alimkataza, ni kuguza ule mti ambao Mungu alisema usiguze. Shetani akajua amekatazwa hapa, nitaenda kumshawishi afanye hiyo desire ako nayo. Amen. Sasa number one, shetani huwa ana identify desire ambayo iko ndani ya mwanarika. Anakuangalia hivi, anajua unataka kazi. Anakuangalia hivi, anajua unataka mume. Anakuangalia hivi, anajua unataka kuongezewa cheo kazini. Anajua unataka kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Na anakuja mzima mzima. Alimtembelea Yesu, akajua Yesu ana njaa, hajakula siku nyingi, hajakunywa siku nyingi. Akajua huyu mtu anahitaji chakula, na anaenda kumwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha haya mawe yawe mikate, alafu ukule. Amen. Jina la Bwana Yesu barikiwe. It may be a sinful desire or a normal desire. Anajua sana, inaweza kuwa uko na desire ya kutaka kitu fulani, mahitaji haya ya kawaida, ama a sinful desire. Maana kila mtu ako na desire. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitakuuliza, mtu unataka nini? Ananiambia, pastor, mimi nataka kilo zangu ziongezeke, niko nakwanga na 42 lakini naweza taka nikuwe na 72. That's your desire. My desire, mshahara wangu ni 7,000, nataka Mungu aniwezeshe ifike 30 hivi. Bwana Yesu asifiwe. That's your desire. Na obvious, Mungu hawezi akakupatia kile ambacho haujatamani, kile ambacho haujaitisha. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Temptation starts when Satan suggests with the thought that you give into and desire, or that you fulfill a legitimate desire in a wrong way or at the wrong time.
Somebody shout amen. Majaribu huwa yanaanza wakati shetani anakuletea suggestion. Sema kuanzia leo ninakataa masuggestion zote za kishetani. Are we together? Yeye ndio anakuambia nina suggest. Unaona, alienda kwa Yesu akamwambia badilisha haya mawe. Sio Yesu amemwambia mimi naweza. Shetani ndio anamwambia si ufanye hii. Sema kuanzia leo sitaambiwa la kufanya, lakini mimi najua la kufanya. So mara nyingi katika wanarika shetani ndio anakuambia ha? Chagua kufanya hii. Brother James, shetani anakuambia hebu analeta suggestion, inakuwa kama wazo, yani anakurushia kamshale kwanza, alafu anakuambia tuanze kufanya discussion. Kuanzia leo hakuna discussion na shetani katika jina la Yesu Kristo. Amen. In the days of Daniel, the days of Meshach, Shadrach and Abednego, kulikuwa na suggestion, wakasuggest, wakatengeneza idol. Si hiyo just a thought, that idea haikutoka kwa hao vijana, ilitoka kwa hao watu wengine ambao tunasema shetani aliwatumia. Wao ndio wakaleta idea ya kutengeneza idol. Are we together? Wakamwambia okay, tuna suggest tutakuwa tunainamia hiki kinyago. But vijana hao wakamwambia sisi tumechagua kumtumikia Bwana, hatutainamia hiki kinyago. Na ninakuombea leo, any demonic, any satanic suggestion shetani ataleta, mwambie nimekataa. Obvious, unajua ndani mwako unajua kile unastahili kutenda. Is it true? Bwana Yesu asifiwe. It is a choice. Wewe ndio unachagua, unasema nimechagua kwenda kanisa, siendi out. Nimechagua siku ya ibada, it is a holy day of worship. So hiyo suggestion ya kwenda out on Sunday tumekanzo, hata nitazima simu. Jeff, ujipange. Lakini kuna dada saa akiambiwa anapelekwa, sasa Mungu ataelewa tu, hataelewa. Temptation starts when Satan suggests with the thought. Alimwendea Adam, alimwendea Eve akamwambia eti Mungu alisema ukila tunda la huu mti eti mtakufa. That is a suggestion. Eve akaingia akasema Mungu alisema. Wakaanza discussion. Kuanzia leo hatutakuwa na discussion katika jina la Yesu. Amen. Anaweza kuja na maandiko akwambie, si imeandikwa katika kitabu cha Wakorintho tusinyimane. Na wewe dada unaanza unaona mwanarika anaanza kusema yenyewe imeandikwa tusinyimane. Sinyimane nini? Na unaanza sema, Bwana Yesu, ujanja huo wa shetani ninaushinda. Utaona tu sasa wewe dada wa kanisani, kijana wa kanisani, mwanarika anaanza kusema yenyewe, hebu fungua tuone. By the time unasoma hiyo scripture umalize, utakuwa mumeamsha mashetani. Atakwambia imeandikwa tukunywe kidogo kwa ajili ya nini? Si uko na ulcers? Unaona tu dada tu brother mwanarika wa kanisani hasa anasema twende tu club, mimi yangu ndaongezea maji ama kasoda tu kidogo, alafu nipo tumbo itapoa. Anastahili zile ameleta yako ka suggestion, mpitanie hapo. Are we together? Vile walipitania na Yesu, sasa akamwambia imeandikwa mtu hataishi Kwa mkate tu. Amen. Temptation starts when Satan suggests with the thought that you give into and desire, or that you fulfill a legitimate desire in a wrong way or at the wrong time. Always be aware of shortcuts. Somebody shout amen. Sema kuanzia leo ninakataa shortcuts. Amen. We think temptation lies around us, but God says it begins within us. Temptation always starts in our minds, not in circumstances. Jesus said, "For from within, out of a person's heart comes evil thoughts." Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kimtokacho mtu ndicho kinachomtia unajisi. Bwana Yesu asifiwe. Unaona ya kwamba temptation huwa inaanza katika mawazo ya mtu, sio katika mazingira, lakini itakuingia na unaanza kufikiria, nikifanya hili, nikifanya lile. Yesu anasema ya kwamba the book of Matthew chapter number 15 verses number 10, "For from within, out of a person's heart comes evil thoughts." There's a sexual immorality, theft na vitu vingi. Jina la Bwana Yesu barikiwe. There is a whole army of evil desire within us, within you. Sema Bwana Yesu, nisaidie kumshinda huyu shetani. Number two, how temptation works. Inaleta doubt. Satan tries to get you to doubt what God has said about the sin. Is it really wrong? Did not God mean this prohibition for someone else or some other time? Doesn't God want me to be happy? Bwana Yesu asifiwe. We should watch out. Don't let evil thoughts or evil doubts make any of you turn from the living God. Usiruhusu jambo lolote ama wazo lolote likakufanya uwe na mashaka na ukaaja ukamwacha Mungu. Are we together? Ukiona any conversation imeanza kuhusu Mungu, waambie dada ama brother, mambo kama hayo sihusikangi katika kuongea, maana the end of the day itakutoa kwa Mungu. Are we together? Itakuweka mashaka. Shetani anamuuliza mwanadamu, eti Mungu alisema hivyo? Akasema hey, shetani akamwambia Mungu anajua ukila hii tunda mtakuwa kama yeye, mtakuwa kama Mungu, mtaumba dunia, mtakuwa maboss kama yeye. Hivyo akasema kama Mungu anaishingi huko, hata kumbe hata sisi tutakuwa na mbinguni yetu. Akaikula ngwa, akapelekea mzee akakula. Bible anasema wakafunguka macho. Sema mashaka hauna nafasi katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona kuna mazungumzo, kuna mahusiano yanaleta mashaka upande wa Mungu. Unaanza kuwa na mashaka upande wa tithe, hauwezi ukatithe. Unakuwa na mashaka upande wa prayer, hauwezi ukaomba, hauwezi ukafast, hauwezi ukafanya services katika nyumba ya Bwana. Maana kwa sababu ya hiyo conversations utaanza kuambiwa Si fulani aombangi na ameoa ama ameolewa. Si fulani aombangi, ona ndio hiyo kazi yake inaendelea. Kwani wewe utaendanga ukiomba omba omba kila wakati, hati kila siku namwambia Yesu kuja, usipokuja utakuja. Mtu anaanza anakulinganisha. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Ukipata na mtu kama huyo, mwambie shetani kuja nyuma yangu. Simama kwa miguu yako tuombe. Shika mikono yako juu kabisa, sema Bwana Yesu, katika ujana wangu, katika wanarika wangu, katika kila jaribu nimechagua kutenda mema badala ya maovu, badala ya dhambi. Nimechagua kukuheshimu wewe, nimechagua kukuamini wewe, nimechagua kukuheshimu wewe. Fungua kinywa chako na umwambie Bwana, mwambie Bwana, nitakutumikia wewe. Biblia inasema ya kwamba heri mtu yule stahimili majaribu. Amebarikiwa mtu anayestahimili majaribu, maana akishajaribiwa yeye atapatiwa taji la uzima ambaye Mungu amewaahidi wampendao. Wanarika, kuna taji ambaye Mungu ametuahidi tukishinda majaribu ya ujana, tukishinda tamaa ya ujana, tukishinda masumbuko ya ujanani yanayotutoa katika laini ya Mungu, tutapewa taji katika ujana wetu. Mwambie Bwana, niko tayari kushinda majaribu ya ujana, tamaa ya ujana, kushinda any suggestion ya kishetani, any evil thought, mawazo yote baya kwangu ninaishinda asubuhi ya leo. Na nitakaposhinda majaribu haya ya ujanani aliyoyashinda Yusufu, aliyoyashinda Danieli, aliyoyashinda Shadrach, Meshach na Abednego, na wakapewa taji hapa duniani. Mwambie Bwana, ninaomba neema yako. Pasipo uwezo wako, pasipo Roho wako sitaweza kushinda majaribu. Ninaomba Roho wako aniwezeshe, anicontrol, ili niweze kuproduce spiritual fruits, nianze kutoa matunda haya Roho, tunda la Roho, niwe na amani na upendo na subira, niwe Bwana mtu wa kusamehe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ni asante asubuhi ya leo kwa neno lako. Neno lako umenena kwa maisha yetu na kusudi na sababu ya kutujenga na kuleta amani na kuleta furaha na kuleta ushindi katika maisha yetu. Pokea utukufu na sifa. Tunaomba kama vijana na wanarika katika nyumba yako na wale ambao wanakuzwa katika Bwana na kulelewa katika huduma katika madhabahu haya, tunajipeana kwako na chini ya nguvu ya Roho wako Mtakatifu ukatusaidia kushinda kila aina ya majaribu, maana neno lako linasema ya kwamba amebarikiwa mtu anayestahimili majaribu, maana baada ya kujaribiwa kwake atapewa taji ambaye Baba amewaahidi wale wanaompenda. Ninakuomba Bwana ukatusaidia kustahimili majaribu, kustahimili matusi, matukano yote tunayotukano kwa jina lako tuyashinde, ili tupate kupokea taji ya uzima wa milele. Nakabidhi wanarika mikononi mwako, Roho wako Mtakatifu akawaongoze usiku na mchana, wakashinde majaribu ya ujanani. Nawe Bwana uwapatie taji katika maisha yao ya ujana. Pokea utukufu na sifa kwa kuwa wewe ni mwema. Katika jina la Yesu nimeomba, na kila mtu aseme amen. Mpe Bwana Yesu makofi mengi mazuri ya baraka. God bless you. Next Sunday jaribu kufika mapema ili tuwe na muda mzuri kwa ajili ya kupokea neno la Bwana, maana sijamaliza mafunzo haya, tutamaliza siku nyingine. God bless you. Naomba tumtolee Bwana Yesu.